Harmonize anasema anataka aingie kwenye ngumi na anaona mambo ya muziki huku sasa hivi watu kama wamehamisha kwenye upande wa media, kila mtu anafungua radio na nini, so anataka ahamie kwenye ngumi. Kauli hii uliiona ya Harmonize?
Kauli yake siyaipinga Harmonize kwa sababu mimi kama Karim Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Hapa nilipo Mandonga, mimi bondia yoyote akitoka mbele napita naye. Ndio maana nikamwambia Harmonize, haya masuala ya kuongea lugha za kupitisha pembeni, huu ni ubabaishaji, ni uongo tu. Mimi Mandonga mtu kazi na wadhamini kibao. Yaani hapa nilipo kama ulivyokuja Magomeni, niko kwa mdhamini wangu Dick Sound Mall ambayo baba mlezi. Kwa hiyo nimwambie Harmonize, tunataka tukate mkonga chapu. Yaani asipoe, tunakata mkonga wake ule, aitwi tena tembo. Tunamvua kofia, aitwi mwanajeshi, atakuwa mgambo tu. Yes, jeshi. Kwa hiyo ajue kabisa kama mimi na wadhamini wangu ambao wanaosababisha Mandonga mtukazi aende mjini na Mandonga mtukazi aishi mjini. Kwa hiyo mimi bosi wangu ananiambia kabisa Dick Sound Mall, bwana huyo kama anataka kazi pita naye chapu.
Ukimwona Harmonize anafaa kuingia ulingoni kwa wewe ulipigana kwa muda mrefu.
Sasa kazi ya bondia maana iangalii kwamba wewe ni mgonjwa au wewe ni mzima, ila kuna madokta watakukagua na wataangalia afya yako kama unafaa kupigana. Mimi ninavyomuona Harmonize anafaa tu kwa bondia kwa sababu nyama zake zile imeshiba vizuri. Sawa bwana. Kwa mimi Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi, mimi napita naye bila shida yoyote kwa sababu najua kabisa ule ni bondia, awe sio bondia awe bodybuilder, lakini mimi sheria yangu itakuwa niitimize kwenye kazi ya mchezo wa boxing. Kwa hiyo na yeye kwa sababu ametaka kuingia kwenye boxing, Mandonga mtu kazi niko tayari na kwenda kungoa mkonga dakika 2 tu.
Okay.
Ya.
Mwakinyo hakufurahishwa sana na hii kauli ya Harmonize kutaka kuingia kwenye ndondi, na akamwambia kabisa achana na upande huu, uendelea na muziki wako. Na kama wakawa na argue, alimfuata DM Harmonize, Harmonize akawewe. Kwa wewe unavyoona Harmonize na Mwakinyo wakiingia kwenye ulingo, nani atadondoka hapo?
Sio nani atadondoka, mimi siwezi kubeti, yani kama mziki wanakaa wao wakae wao. Ila kama kuna mmoja yoyote anaweza akashoboka na Mandonga mtu kazi, mimi napita naye kama kipanga. Ila wao watajua na wao. Mimi najijua mimi. Ndio maana mimi sina desturi ya kumuongelea mtu kama yupo kazini. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi, yani yuko tayari na nimeiposti hewani kwamba Harmonize mdogo wangu, nataka nije ningoe mkonga huo. Hii biashara kusema wewe tembo tembo, wewe sio tembo. Yaani wewe unataka kufananisha na sungula unahangaika kurukaruka. Tunavua kofia, tunakutoa kuanzia leo sio jeshi, wewe tunakuita mgambo. Kwa hiyo Harmonize yani nampitia mapema tu. Hizo raundi 6 alosema amalizi raundi 6.
Okay.
Ya.
Nanili Mwakinyo ni moja kati ya mabondia ambao wana utawala wao kwenye upande wa masumbwi. Bado unaona kabisa ukikaa naye ulingoni utamdondosha kwa namna yoyote?
Mwakinyo ni nani? Mcheza baikoko wa Tanga au?
Na ni bondia kutoka Tanga.
Tunamjua mcheza baikoko wa Tanga. Yaani akaye akijua kabisa alishakanyaga muziki wa Morogoro na sisi tulishamwambia wewe luka baikoko cheza na wenzio wa Kitanga, ila ukishoboka kwetu sie tunakupitia kama kipanga. Kwa hiyo tuambie mcheza baikoko sio bondia yule. Tunamuita tu Mwakinyo, Mwakinyo lakini sio bondia. Hamisi Mwakinyo ndo bondia. Yule Hasani Mwakinyo sio bondia. Yule mwimba baikoko tu. Yeah.
Kwa hiyo bado unamuona sio level zako.
Sio bondia yani na sio bondia. Tukisema sio level zangu tunamkosea. Tutakuwa tunampa CV kubwa sana. Ila mimi nimekwambia sio bondia.
Okay.
Yeah.
So kama sasa hivi tukibet tuweke pesa hapo ufanye pambano na homeboy Twaha Kiduku kutoka Morogoro pia. You down for it?
Twaha Kiduku wanasema hamna mtu anaweza kupigana na babake. Twaha Kiduku mimi ni mtoto wangu. Sasa sidhani kama leo mtoto na baba wanapigana. Ni mtu ambaye anampenda, ni mtu ambaye ananikubali, ananiheshimu, na mheshimu. Sasa sidhani kama itafikia hatua tukaeka pambano. Pambano mimi ninavyopigana nilikuwa sistahili kumchagua bondia yoyote.
Okay.
Ila Kiduku ndo mwanangu sasa, namchaguaje sasa Kiduku? Mabondia waliobakia wote napita nao kama kipanga. Wako wengi mabondia. Sio mpaka yeye tu. Yaani wako wengi kwa sababu mimi
Sasa tuseme leo Dick Sound anaweka hela kwamba Mandonga, sasa mimi nataka wewe uzichape na Twaha Kiduku. Unakataa kwa sababu ni mwanao?
sio nikatae yani. Yaani sio nikatae. Kitu kikubwa Dick Sound Mall hawezi kuweka pesa kwa sababu anajua kabisa baba na mtoto hapa kama pipa na mfuniko.
Okay, tufanye so Dick. Tuseme so Dick, tajiri mwingine anakuja kuweka pesa nzuri, wewe upigane na Twaha.
Yaani kama ukijua kwa sababu sisi tunatafuta pesa, tutakurubuni kwenye pesa tukaka, tusikudanganye.
Itafikia wakati unaweka hela zako.
Mandonga umeniita kaka?
Ndio maana nasemaje kaka huyu ataweka hela zake.
Ah, okay.
From nowhere wewe dada nitakuitaje kaka bwana? Mandonga atakuwa amefeli tayari hapo. Ndio maana from nowhere akasema kaka anaweka hela zake atapata hasara tu bure. Kwa sababu kinachotokea kwamba mimi Mandonga mtu kazi naenda kupigana na Kiduku. Kiduku ni mtoto wangu, baba na mtoto, ushaona hela inapotea? Hela haipotei.
Okay. Lakini
Kwa sababu mimi nitakubali, Kiduku atakubali au mimi. Mmoja ampige mtu ngumi moja anguke chini, tuchukue hela tupite hivi.
hii ikienda kwenye mitandao watu watahisi unamkimbia tu, labda atakupiga.
Yaani tukiongelea namkimbia wakati nimemfundisha ngumi mimi namkimbiaje sasa?
Okay.
Yaani mimi ndio, yaani tuseme tukimtoa mwalimu, mimi ndio hamasa ya Twaha Kiduku. Yaani kuwa shabiki wake, kuwa nini?
Yeye ndo shabiki yako.
Mimi anaingia kwenye mchezo wa boxing Twaha Kiduku, kanikuta mimi nacheza ngumi.
Morogoro.
Ya, na tukampokea sisi jimu na tukafanya training sparring mpaka Twaha Kiduku anafika level ile. Na ushabiki anaenda kupigana sisi ndio kidedea chake. Sasa leo utakuwaje namkimbia huyo mtu?
Okay.
Ni mtu ambaye nampenda, utakuwa maana utakuwa mnafiki unasema. Yaani unaleta jambo la unafiki kwenye ukweli. Mandonga mimi nitapita na Twaha Kiduku. Watu wakikaa pembeni wanaotujua wanafikiria sasa, Mandonga naye anakaa akili zake za ngumi zishamzuru. Hasa mbona anaongelea mtoto wake tena? Kwa hiyo Kiduku Chumdaga, mimi namuita Chumdaga. Wengi hawalijui jina hilo. Mimi ndo najua jina hilo. Kama ukitaka kujua kama huyu ni mwanangu, hiyo anaitwa Chumdaga.
Maana yake ni nini?
Yaani Chumdaga, tripu mchanga, tripu kokoto. Sawa, shosho, bendera chuma, mlingoti chuma. Yaani mimi ni damu yangu. Ninapopigana mimi yeye shabiki wangu, anapopigana yeye mimi shabiki wake.
Pano kati yenu wasahau.
Hiyo wasahau, wasahau. Daima milele wasahau. Hata kama njaa ipo, maana atakuja mwingine tutabidi tumrubuni tu kwamba Kiduku ngumi moja yangu akae chini tuchukue hela, au mimi nikae chini ngumi ya Kiduku moja tuchukue hela tukabadilishe maisha yetu.
Okay.
Yeah.
Mashabiki zako unawaambia nini since umerudi na unasema una pambano lako linakuja?
Mashabiki wangu nawapa kwanza pongezi kwa muda mkubwa hawajaniona, na Mwenyezi Mungu aongezee nguvu, aongezee uhai, kwa baraka njema, wakawa wakijua Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Waambie kabisa mashabiki wangu msipoe, Mandonga anarudi kazini na anarudi kwa bidii. Kama mara kwanza mlivyosema Mandonga anapigana mapambano mengi, apumzike. Kwa uwezo wa Mungu sasa ndo narudi, nitapigana mapambano mfululizo yasiyopungua 10 mwaka huu unaisha. Yaani nikimaliza pambano na huyu Mada Maugo, napigana na pambano lingine na huyu anaomuita mdogo wetu Shabani Kaoneka alokimbia shida. Tunakuja tena napigana pambano lingine. Nikitoka hapo naenda kupigana Nairobi, nikitoka hapo naenda kupigana Mombasa, nikitoka Mombasa naenda kupigana Egypt, nje ya nchi, Egypt Ulaya huko.
Egypt.
Baada ya kutoka hapo naenda kupigana Kiera. Kwa hiyo nitakuwa na mapambano 6 ambayo mapambano hayo pambano moja isha saini, kesho na saini pambano la pili, ndio naendelea kusaini mapambano yote ya mchezo wa boxing. Ila kama mkijua sikukuu ya Idi pili tarehe 11. Bwana, burudani mashabiki wangu mtaiona kwenye Azam TV.